Uislamu wetu uwe 100%, tusiache kitu kabisa. Aqidatan wa ibadatan wa akhlaqan wa sulukan wa muamala, Uislamu kamili, kila kitu. Na utafikia hapo kutokamana na imani, daraja yako ya kiimani kiasi gani, na umuhimu wa daraja yako ya imani ndio itakayokuwezesha kupambana na yule shetani. Maana shetani hushindwa nguvu kulingana na kiwango cha daraja ya imani. Na hata shetani mwenyewe pia zile mbinu huzitumia, huja akaangalia daraja yako ya imani kiasi gani. Akiona imani yako ni dhaifu, basi huwa hapati shida kabisa. Ukusukumizia jambo ambalo ni jepesi kabisa, wa hata hapati shida. Lakini wale ambao imani yao imekomaa, imesimama imara, shetani hupata shida. Inabidi aje mara kwa mara, inabidi atumie kila aina ya mbinu. Mwisho akishindwa kabisa hufanya talbis. Hii talbis huifanya shetani mwisho ikiwa ameshindwa na mbinu zingine zote. Sasa huja akafanya talbis. Ma maana talbis? Talbis huja akavalisha kitu ambacho ni kizuri akakiharibu. Mbali na ile tazyin. Tazyin na talbis ni opposite. Hizi zote ni mbinu za shetani. Mpaka uzisome uzifahamu. Maana Allah Azza wa Jalla amezieleza ndani ya Qur'ani na mtume wake sallallahu alaihi wasallam amezifafanua kwa wazi ili tumjue. Pasina kumjua hutoweza kupambana naye, atakushinda, atakupiga miereka, na Uislamu wako utakuwa una upungufu mkubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amri hii hutoweza kuitekeleza. Udkhulu fi silmi kafatan, utakuwa Uislamu wako ni naqisan, sio kafa. Sasa ma maana tazyin, ma maana talbis? Talbis inafanywa juu ya mambo ya haki mazuri, hiyo ni mbinu ya shetani, ufanya talbis. Kwa hivyo talbis ni kwamba shetani huja katika kitu kizuri akakiharibu. Sio kama tunaelewa? Huja katika kitu kizuri akakiharibu, hiyo inaitwa talbis. Tazyin ni huja shetani katika kitu cha batili akakivalisha nguo nzuri ikapendeza. Wewe ukaona kama ambaye ni taa, wewe ukaona kama ambaye ni ibada, ilhali si ibada wala si taa wala si qurba. Lakin zayyanaha ash-shaytan, shaytan ameipamba ikakuvutia, ukasema la, hii nzuri sana, nzuri kabisa, hatuwezi kuiacha. Na lao utapata mtu atakwambia hii ni batil, la yasihu wala yajuz, utasimama kuitetea. Limadha tudafi anhu, ay anil batil? Limadha? Lianna shaytana zayyanahu lak, kwa sababu shetani amekupambia. Sasa uko tayari kuitetea sababu shetani ameipamba kwa namna ambayo uko tayari kupigana vita, kusema kwamba la, hii iko na hili ni zuri. Jamani, mnatukataza tusifanye mambo mazuri. Baada tazyini shetani. Amma talbis, la, talbis ni jambo la haki, jambo la taa, jambo zuri, shetani akaja kaliharibu, akalivalisha nguo sio, akakuletea kwa namna ambayo sio.